Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Karibu katika kipindi kifupi cha ujumbe ambao nimetamani kwamba tushiriki wote katika masaa haya. Na tuombe. Tunakushukuru Baba yetu kwa wema na fadhili zako. Umekubali tuweze kusikia ujumbe wako katika masaa haya. Tunaomba neema ya uwezo wa Roho wako Mtakatifu uliowezesha waandishi wa neno lako ukatuwezeshe kuweza kuyaelewa kwa kadiri ya utukufu wa jina lako. Asante, tunaomba na kushukuru katika jina lako Yesu Kristo, amina. Nikukaribishe kwa ajili ya mfululizo wa masomo haya kutoka kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12 kuanzia lile fungu la 25. Neno la Bwana linasema, ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. Fungu la 26. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Fungu la 28. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wote, watu wasio wana wa Lawi, kuwa makuhani. Ndugu mtazamaji, katika mafungu haya ambayo tumejifunza, tunaona ya kwamba hiki ni kipindi ambacho taifa la Israeli lilikuwa limegawanyika katika makundi makuu mawili. Fuatana pamoja nami. Kundi la kwanza, kabila zile 12 za taifa la Israeli ziligawanyika. Mataifa 10 yakaenda upande wa Yeroboamu, lakini mataifa mawili yakawa yamebaki upande wa Yeroboamu. Haya majina wakati fulani yanaweza kukuchanganya, lakini unatakiwa uyaelewe vizuri. Na kisha kabila lingine likatoka kwa Yeroboamu likamfuata Yeroboamu, kama ambavyo ukisoma sura ile ya 11 ilikuwa imeelekeza vizuri ya kwamba Yeroboamu angepata ufalme akatawala, na hivi ilikuwa ni unabii uliokuwa umeelekezwa ya kwamba angelipata utawala huo. Sasa baada ya kuwa amepata kabila 11, taifa la Israeli limegawanyika katika makundi makuu mawili. Yeye akabaki kutawala juu ya kabila 11. Akaingiwa na hofu moyoni kwa sababu alikoswa imani. Sasa sikiliza kile ambacho alikifanya. Anasema ya kwamba aliwaza moyoni mwake, akaona ya kwamba kama wangelipanda kwenda kumwabudu Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli kule Yerusalemu ambako Bwana alikuwa amechagua waweze kupaabudu, waweze kumwabudu katika nyumba ya Israeli hapo Yerusalemu, makao makuu ya taifa la Israeli. Anasema ya kwamba wangalirudi katika ufalme wa Yeroboamu, na hivyo akawaza moyoni ya kwamba wakirudi kule watamuua. Woga ukaingia. Woga ulipoingia, anasema akawaza moyoni, na hivyo akaamua kutengeneza miungu, akatengeneza ndama, akawaweka vizuri na akabuni kitu cha kwenda kuambia wana wa Israeli hizi taifa, kabila hizi 11, na akasema moyoni mwake ya kwamba sasa ataenda awaambie ya kwamba ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Na mwanadamu anapoambia kwamba jambo ni gumu huingiwa na hofu na kuogopa, na hivyo akawatazamisha kwamba ni vigumu kwenu kwenda Yerusalemu mkapanda kwenda kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa mbinguni, Mungu wa milele, na akawadanganya kwa namna hiyo. Ndivyo ambavyo sasa shetani anawadanganya watu kuwaonyesha kwamba kutii utaratibu wake na kutii amri zake ni vigumu, na hivyo anarahisisha mambo na kuyaweka katika hali ya kawaida ili watu wasifuate utaratibu wa Bwana. Bwana tusaidie ili tuweze kuona ya kwamba ni rahisi, maana anasema ni rahisi sana kufuata utaratibu wake, amri zake sio ngumu, lakini shetani ndiye anayetutisha na kutuonyesha kwamba sheria za Mungu ni ngumu na hivyo hatuwezi kuzifuata.
Mtazamaji unayenisikia, sio vigumu kumfuata Bwana wetu. Taifa la Israeli kabila zile 11 zilikoseshwa kupitia mfalme Yeroboamu, na hivyo Bwana akahesabu ya kwamba ni dhambi baada ya kuwa ameacha kumwabudu yeye na kuanza kuabudu miungu. Bwana kusaidie na anisaidie tuweze kumwabudu katika roho na kweli, tukiona ya kwamba kuishi katika maisha ya utakatifu sio vigumu, maana tunawezeshwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana kubariki katika jina la Yesu Kristo tuombe. Tunakushukuru Baba yetu, wewe uliyesema ya kwamba ni rahisi kukufuata wewe, maana ulitupatia msaidizi, uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Shetani anakuja na kauli ya kututisha ya kwamba ni vigumu kupanda na kukuabudu katika kweli, katika roho na kweli, lakini kwa neema yako inawezekana. Endelea kutujaza neema yako. Msikilizaji na mtazamaji ambaye anasikia masomo haya, mjaze uwezo wako na umrahisishie ili aweze kukwea katika maisha ya kiroho na kukuabudu katika roho na kweli. Tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, amina.